Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Panoramani TV. Acha nikwambie tu kabisa kwa muda kama na huu unaende kukusabai kwanza na kuambia kwamba nakukaribisha katika mada yetu ya siku ya leo ambayo tutaenda kuongea na mzee ambaye unamuona hapa kwenye mkono wangu wa kushoto ambaye utaenda kumjua punde tu kidogo katika siku ya leo. Utaenda kusikia kuhusu maisha yake zaidi sana ya nyimbo za Injili ambazo waga anaziimba, unajua mwenyewe, na pia tutaenda kuongelea kidogo kuhusu maisha yake ya kisiasa. Kama unavyojua waga anaenda kupostile katika ubunge, lakini mambo bado hayajakuwa mema kwake kabisa kwenda kuwa mbunge wa tarafa la Fizi. Hivyo ataenda kujitambulisha mwenyewe. Mzee, jambo kwanza.
Jambo sana, nashukuru kwa kupokelewa katika chaîne ya television ambayo inaitwa Panorama TV.
Panoramani TV.
Nashukuru Mungu kwa hiyo. Kwa majina naitwa Shabani Yabin, au niseme nakuwa na majina matatu, Wabaenya Shabani Yabin, lakini watu wanazoea kusema tu Shabani Yabin.
Ndio.
C'est comme si ya kwanza Wabaenya nakuwa ka nguvu kutamka, ndio naitwa tu Shabani Yabin. Niko artiste tena niko evangeliste katika kanisa letu la UTM CEPAC Penuel Swahili Bukavu.
Naam, najua kwamba kuna wale kabla hajajitambulisha kuna wale ambao walikuwa wameshamjua tayari kama ni Shabani Yabin. Mimi niliogopa kusema haraka kama ni nani, lakini wale ambao wanamjua zaidi sana wameenda kusikia nyimbo zake ambazo anaweza kuziimba, na tukiangalia vema kabisa wimbo ambao ulienda kuvuma sana wa Aibu ya Kongo. Sema kwamba umemjua zaidi sana zaidi yangu kwa sababu umeenda kufuata nyimbo zake za gospel ambazo alienda kuziimba siku baada ya siku, na unajua kwamba kuna wimbo ambao ulienda kuvuma sana kutokana na uchaguzi ambao unaenda kupitishwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia hata unaleta mashauri kwa wachaguzi wengine na pia hata wagombea wengine katika nchi fulani fulani ambao unaitwa Aibu ya Kongo. Hivi Shabani Yabin, sijui kwamba twende kwanza kujadili swala nzima ile wimbo wako baada ya kutosha albumu ile ambayo ilienda kuvuma, ambayo ilienda kupelekewa kabisa na wimbo Aibu ya Kongo, umeenda kuonekana kwamba umeenda kushuka kiwango kikubwa, hautoi tena nyimbo, albumu hazitoki, sijui inatokana nini?
Okay, nashukuru kwa hilo swali. Unajua nimetoa albumu ya kwanza ambayo imeitwa 1 plus 1 égale combien, ilikuwa mwane 2003. Hiyo albumu ilikuwa na nyimbo 8, nyimbo ambazo zinafundisha watu kuhusu maisha ya ndoa. Ndio mlikuwa wimbo ambao nasema kumbe kuwa karibu na Eva ni kitu chema, wimbo ambao wengi nao wanandoa waliupenda. 2003. 2004 nikatoa albumu inaitwa Onyo kwa Amerika. Katika albumu hiyo mlikuwa nyimbo 10, ndimo wimbo wa kwanza uliitwa Aibu ya Kongo. Sasa après Aibu ya Onyo kwa Amerika, nikatosha albumu ya tatu inaitwa Tozo Ye Wapi mu 2005.
Yaani unaimba hata unaimba Lingala?
Na Lingala iko. Kongo ezokoba na kozinda. Kwanza kwa taarifa yako, hii wimbo Aibu ya Kongo tayari nimeutranslate Mulingala.
Bado
Soni ya Kongo iko kwenye YouTube.
Labda wadau wako hawajawahi kabisa kuona na kusikia.
Iko ku YouTube. Wakitafuta Shabani Yabini TV ku YouTube batakuta chaîne yangu, huu wimbo wa Lingala uko. Mu 2007 nikatosha albumu inaitwa Tumechagua Rais. 2010 nikatosha albumu inaitwa Uje Roho. Na kwa mwisho nikatosha albumu ambayo inaitwa Matatu Mbili. Matatu Mbili ilikuwa mu 2017. Tatu tatu matatu mbili.
Inapenda kumaanisha nini?
Ilikuwa filosofi moja hivi, ilikuwa nataka kukataa troisième mandat ya JKK. Njo nikapima ku filosofi mle ndani, sababu ile wakati ukisema tu chiffre 3 ilikuwa inakuletea problem. Njo nikaimba matatu mbili, kusema kuna tatu moja ambayo ilikataliwa, tatu nyingine ikakubaliwa. Nilikuwa nataka kuambia watu tunapaswa fuatilia mambo ya siasa ya nchi yetu, hata kama tukiwa katika makanisa. Tusiachilie siasa kuwafanya siasa, ili sisi Wakristo bakitu katika makanisa tu tunaomba na kufunga na kufanya vingine vingine. Lazima pia na siasa ya nchi tufuatilie. Unaposema kwamba apre kuimba Aibu ya Kongo tu nikanyamaza, nimeshuka kiwango, sielewe kwa nini. Labda Watazamaji ndio wamesikia uvivu kutafuta nyimbo zangu zingine kwenye YouTube. Après hiyo albumu ya nane nikaanza tosha sasa albumu, hapana albumu, single moja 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 moja, unatosha wimbo moja unatia ku YouTube. Kwa mfano nilitoa wimbo naitwa Mke wa Mtu. Shughulika, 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 mwanamke jishughulishe. Hii nimefanya featuring na Mama Neema Chizungu mwane 2018. Après hapo nikatosha wimbo unasema Utaniuia Bure, iko ku YouTube. Nikatosha wimbo mwingine Mafafachi. Mafafachi ni wimbo ambao tumetoa après election ya 2018.
Ni wimbo ambao ulikwenda kushabikia kupita kwa Felix Tshisekedi.
Nilifanya comparison sababu wengi walisema, wamoja waliibiwa masauti, walisema Tshisekedi hakupita, aliiba masauti za Fayulu. Sasa watu waliposema hivyo wamoja, mimi nikalinganisha historia ya Esau na Yakobo, ndio nikilinganisha ya Mafa na Fatshi. Nikasema Mafa Fatshi, Esau Yakobo ni mamoja. Yaani kwa sababu vile tulikuwa tunatarajia baraka zikuwe za Esau, lakini zile baraka zikapewa Yakobo. Ndio vile nikalinganisha hiyo événement ya Mafa na Fatshi, Esau na Yakobo, hiyo 2018. Après hapo nikatosha ingine single ambayo inaitwa Buriani Magufuli. Wakati mzee Magufuli alifariki, nikatoa wimbo na mimi nikalia, nikaungana na Waafrika wengi ambao waliregrete kifo chake. Nikatoa ule wimbo Buriani Magufuli ambao unaitwa, unasema wimbo ule unasema viongozi ambao tungependa wafe mapema sababu ya siasa zao mbaya wafi, lakini ambao tungependa wadumu nasi ndio wanakufa haraka. Kwa nini fulani? Kwa nini fulani?
Naam, sauti nyororo kabisa. Lakini ngoja kwanza nikuulize swali moja, labda tunaenda kuingia katika mambo mengine.
Ni kwamba
Umesema kwamba umeenda kugeuza mfumo wa kuimba kwako, umependekeza kutoa single kuliko kutoa album. Kwa nini umeenda kugeuza mfumo kama nao?
Nimegeuza mfumo huo sababu katika hii huduma ya nyimbo mna vyombo, kama tunasema Wabembe wanasema biombo, yaani perte. Unaweza fanya nguvu, unatosha nyimbo 10, unazichanga fasi moja, unatia msidi moja, pesa ambazo umeinvestir hautazirécupérer. Unakuta watu wanaenda nunua zile nyimbo zote au kuma édition banapana 100 francs 100 francs, albumu yako yote inaenda, wewe msanii hakupata hata kitu. Ndio nikaona ulio kuendelea na vyombo vingi, kumbe nitakuwa natosha tu kawimbo kamoja kuambia wasanii au na washabiki eti Shabani Yabini yupo angali na anafanya kazi, natosha kawimbo kamoja natia kwenye mtandao.
Na hivi Shabani Yabini, katika albumu hizo kadhaa ambazo umesema kwamba umeenda kuzitoa na kuzirekodi, labda albumu moja ambayo imeenda kukuletea faida au kuleta ile ambayo tunaita benefits, ulienda kuinvestir ngapi na imeenda kukuletea ngapi kama vile faida ambayo umeenda kuifanya kwa hizo albumu ambazo umeshawahi kutoa?
Ni vigumu kusema albumu ya kwanza niliinvestir $1000 nikapata 3000, ni vigumu. Ni vigumu kabisa, lakini kenye naweza sema faida kubwa ambayo tunapata sisi huku kwetu ni ile kumtumikia Mungu, ni ile kuvutia mioyo ya watu, kupasha injili inaenda. Mungu akipata nafsi moja mbili tatu ambao wana zinamkaribia, hapo ni faida. Sasa Mungu mwenyewe ndio anajua utarécupérer namna gani. Ce qui se perd à gauche peut se récupérer à droite. Nina mke mrembo sana anaitwa Jeanne Asele Shabani.
Mrembo sana.
Sana. Nina watoto, nimezaa watoto watano naye, wabinti wane na mvulana mmoja, wote wanasoma. Tatizo la kusema sababu niko mzee wa familia usiwezi fanya mziki, nitaufanya tu sababu mziki nimeanza kufanya na niko mkali mdogo, mtoto mdogo kabisa, tukaanza kwa École de Dimanche. Sababu ya kupenda huduma ambayo Mungu ametupatia, ndio maana tunajinyima hata ili kidogo ambayo ningelipatia jamaa ifanye, ninaweza chukua Nusu naweka kwenye mziki bwana, sababu ni huduma, ni maisha. Na mke wangu naye anajua hivyo, na watoto wangu nao wanajua hivyo. Kwanza nashukuru Mungu sababu kati yao watoto wote nao wanaimba, wameiga kipawa cha baba yao, na nina umoja.
Yaani umewafunza kuimba mziki gani? Fally Ipupa au gospel?
Mziki wa gospel wanapaswa imba kama baba yao, lakini
Sasa mtoto mmoja akisema kwamba mimi nitaimba na Werrason, JB Mpiana, unaweza kumkataza au namna gani?
Mimi kwa namna yangu nafuatilia vipawa sana vya watoto wangu. Najua huyu ana kipawa kifulani, namwacha aende hivyo hivyo, sababu hata katika kile kipawa Mungu ndio amempatia hicho. Tunaweza ona maisha hapo mbele inaweza kuwa mazuri kupitia kipaji cha mtoto. Unaona wengi sana, wazazi wengi wanazuia watoto kufanya kuexprimer talent zao, lakini mimi siko wa vile. Niko na watoto ambao wamesha excelle mpoezi. Kama yule binti wangu wa kwanza anafanya poezi mzuri sana, ana slame vizuri sana, na alisha representer province ya Sud Kivu ku slam ku Nations Unies Kinshasa. Hapo ni bien. Ndio maana kati yao nikiona mna mwenye anaweza kuwa askari jua kukomboa nchi, wende kwanza.
Ndiyo.
Ule kijana wangu namwambia, wewe kenye mimi babako nitashindwa kugomboa hii nchi sababu ya uzee, wewe ukifanye kama ni kufanya askari, aingie katika askari, aende akuwe hata general de corps d'armée Mkongo, chef d'état major hata akomboa nchi.
Aende naye Bunagana kule apigane kabisa.
Bule bote mimi nakujaka kuonea nchi sababu haina majeshi makubwa. Mwenye anakuja na ikanda la makinji kama kisi nilimba wimbo moja hivi, yeye aende pige pige wote. Tasema nenda, siwezi kataa. Kama kuna umoja mwenyewe anaweza fanya mpira, afanye kabumbu.
Ndiyo.
Ba Chancel Mbemba na ba Cristiano Ronaldo. Kama nikiona katikati ya watoto wangu kuu mmoja iko na ile tala, nimwambia nenda, awe binti au kijana, nitamwambia nenda tu.
Yani kwako unajua na principe ya savoir orienter les talents
Njoo kazi yangu mu watoto wangu, sisemi kwa watoto wa wenzangu.
wa wengine, watoto wako.
Mimi nasema ya wangu. Ndio maana umesema akipenda afanye featuring na ulisema na nani? Na Fally Ipupa tusa.
Aimbe na Fally, Wera, aimbe na Innoss'B.
Nikiona mazingira hayalete utata. Namwambia fanya. Sababu gani? Hata nyimbo, maneno ambao wanaimba, kuna nyimbo ambazo hao waimbaji ambao tunaita waimbaji wa kidunia ambao wanaimba, unaona mnakuwa mashauri kabisa.
Ndiyo.
Hata sisi tunazifuata. Unajua kuna wimbo moja ambao Mbilia Bel aliimbaka, boya ye, boya ye, boya ye. Unajua wamama wako wanashauria mama mwenzao avunje nyumba yake sababu mme wake ni maskini. Lakini wao wanasema huyu njoo wangu, hata kama navaa nguo moja liputa moja ninafua na kauko navaa, huyu njoo wangu ni mama watoto. Ile wimbo imeimbwa na Mbilia Bel, lakini mashauri inahusu watu wote, na Wakristo na wapagani.
Ndiyo.
Nadhani njoo yenyewe naweza sema
Naam. Najua tu umetoka kugusia swala nzima la wimbo hapo SHABANI YABIN. Sijui katika nyimbo zako zote ambazo umeshawahi kutoa, hata mtu ana nguo na nini, lakini anasema kwamba nguo fulani mimi naipenda sana kuliko ile. Sijui wimbo gani ambao wewe mwenyewe umeshawahi kutunga na ambao uliweza kukumarke sana tofauti na zingine.
sifa zote ni zako e Bwana, kwani wewe ni Mungu wa milele, ujuaye mambo yaliyopita na yajayo, hakuna lile ulilofanya na lisiwe na faida. Kumbe kuwa karibu na Eva ni kitu chema.
Ni kitu chema.
Papa Shabani, kumbe kuwa karibu na Jane ni kitu.
Na mimi nimekuunga mkono hapo bwana.
Unajua huu wimbo niliutunga na niko Rwanda.
Ndiyo.
Nilikuwa nafundisha Rwanda. Sasa ile nostalgia kukumbuka mke wangu amebaki Kongo, niko kule Rwanda mimi mwenyewe. Nikaenda chini ya mti moya hivi niko navuta kahewa, nikasikia inspiration ile wimbo. Yale maneno yote ambayo nilimba ni maneno ambayo niliishi.
Ndiyo.
Niko kwenye yeye haiko. Siku moja nikatazama Juu ya milima nikaona mawingu, mawingu mengi sana, wingu moja likajichapa kama Eva wangu. Yo, ai ni mwana wa mbembe. Unajua ni maneno ambayo yalitoka ndani ya moyo wangu. Huu ni wimbo wa kwanza. Wimbo wa pili, Aibu ya Kongo. Aibu ya Kongo na nimeuimba sababu ni inspiration ya maisha ambayo tunaimba Mkongo. Nikazani wapolitisia wenyewe wako natuongoza watasikia ule wimbo, wataongoza politiki zao kwa ajili ya kusaidia raia. Ni ba croyant. Benye banaendaka voter, benye banaendaka voter ni sisi sisi. Sasa kwa nini tunakubaliana twende tuvote en tant que Bakristo, kisha kwa kuongoza nchi tukatae? Kwa nini? No. Kama mnasema Mkristo hawezi fanya siasa, manake Mkristo asiende voter basi. Kisha wanani ndio watavote?
Na labda kutakuwa vote sasa.
Manake haitakuwaka. Ni kusema ya kwamba Mkristo ni lazima afanye siasa, siasa ya nchi yake. Ukiangalia Biblia, wakina Daudi walikuwa watumishi wa Mungu, tena wafanya siasa. Wakina Salomo, wakina ni wengi, ni wengi, ni wengi, presque tous les rois ba Israelite balikuwa bafanya siasa. Sasa kama tunafata modeli ya Israeli, kwa nini sisi Wakristo wa leo, wachungaji wa evangeliste, tusiwe wafanya siasa?
Naam.
Au tunaogopa juu kama tunaongoza makanisa zetu vibaya, yaani na hata tukipewa hata uongozi wa nchi tutaongoza vibaya. Lakini nadhani mchungaji au pastor mwenyewe anachunga vizuri kanisa lake, akipewa province ataiongoza vizuri, akipewa nchi ataiongoza vizuri. Zamani papa, wafalme walikuwa wanajia manabii kuwauliza Mungu anasema nini kuhusu nchi. Nchi ni ya Mungu. Mungu ndio anapana madaraka. Sasa kwa nini sisi ambao tunajidai eti tunapenda Mungu tuachie madaraka wale wenye hawajui Mungu? Contradiction totale. Ndio maana mimi Shabani Yabin ninajichomoa pamoja na wengine. Nitaendelea kugombea. Siku ambayo mtapenda kunipitisha nitapita. Au ni warifu, mimi ndio Yusufu wa Kongo.
Yusufu wa Ikongo.
Yusufu wa Kongo ndio Shabani Yabin. Hivi ningali mu prison. Habari ikienda eti kuna mtu mmoja kule anafanya hivi na hivi, ikifika kuikulu watakuja kunitoa kwenye gereza, ndio nitafika kuikulu na ndio mtaona mfalme atasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye kujaa roho wa Mungu.
Naam, labda
Hii masiku yote alikuwa wapi? Kwa nini? Kwa nini?
tusubiri wakati huu ambao utaenda kuondolewa gerezani ili kwenda kutafsiri ndoto ya mfalme, na hapo utaenda kupata wasifa mzuri sana. Hivi katika kumaliza maliza, Shabani, je, kuna activity ambayo mmeenda kuandaa siku kama na hizi za nyimbo za Mungu au kuna albumu fulani ambayo unaiandaa ingali jikoni ili iende kutoka?
Acha niseme kuhusu activite ambayo itakuwa hapa Baraka. Hapa kutakuwa festival nzuri sana ya Injili ambayo itakuwa Mstade Maendeleo. Date itakuwa le 16 juin 2024. Inaandaliwa na nani? Mtumishi wa Mungu madhubuti tena mashuhuri ambaye anaitwa Joshua Promise. Atatoka USA, États-Unis d'Amérique, anakuja kufanyisha festival. Amenialika na mimi kama vile selon yeye kama mkongwe wa nyimbo za Injili mteritwari ya Fizi, niwe hapa na mimi nishiriki katika ile festival, na nimejiandaa vilivyo, sababu ameniambia kitu kimoja ambacho sikuwa nawazia. Kumbe mu 2006 nilipokuja kufanya concert mstade Maendeleo, alikuwepo na ngali kijana mdogo. Alipoona ile huduma yote ambayo nimefanya akasema na kopie na mimi hata nikuwa wapi, siku moja nitakuwa kapika na mie concert Baraka. Njoo muda sasa ambao Mungu ametimiza ile haja ya moyo wake. Na njoo akasema mzee hawezi kosa kule festival. Yaani nitakuwa le 16 juin 2024 mstade Maendeleo tukipika nyimbo. Sasa mimi nitaimba wimbo moja tu au mbili, nitakuwa nauliza public, au kama public inaweza niambia sasa hivi mnaweza penda niandae niimbe wimbo gani mwele festival ambao nitaimba na watu wote Waimbe pamoja na mimi.
Waimbe.
Sasa ninyi ndio mnichagulie mwile festival niimbe wimbo gani? Juu nikiimba kusibakie mtu chini mwenye hata kosa kuimba na mimi tuimbe sisi wote na tucheze.
Wote wainuke.
Ai, kama mtapenda aibu ya Kongo.
Kama vile watakuwa wamejazwa na Roho Takatifu.
Kama mtapenda kitu chema. Kama mtapenda bino mwachu wa tata, bino mwachu wa mesi, bino mwachu wa Yesu waso chwama, tuyonge tu. Yenye mnataka. Yenye mnataka. Ndio yenye mtachagua.
Naam.
Tuimbe katika ile.
Naam. Asante sana Shaban. Mdau wangu wa Panoramani TV, ulienda kufuata majadiliano yangu kati yangu na Shabani Yabin. Na tunajua kwamba sote ni mwimbaji mzuri sana wa nyimbo za gospel, pia ni mfanya siasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni hapa ni machache tu kidogo, labda tungesema juu ya maisha yake yote tungeanza saa hizi mpaka jioni, lakini tumekamata tu machache uende kuyajua na yale ambao amejiandaa ili kwenda kufanya hiyo tamasha katika uwanja wa maendeleo hapa mjini Baraka. Faraja Mulumba Famure ndilo jina langu, mpenzi mtazamaji wa Panoramani TV, na kwambia tukutane, ila tu kitu kimoja, usisahau kukommente, kupartager na kulike mavideo zetu ili uende kutupata fursa kidogo ya kuendelea na kukuhudumia ili uendelee kufata mambo yetu na vipindi vyetu muda muafaka kama nao. Shabani Yabin, acha tu niende kuambia na kushukuru sana kwa kwenda kuwa nami katika majadiliano hii katika muda kama nao.
Nami pia nasalimu watu wote wa jiji la Baraka, nasalimu watu wote wa territoire ya Fizi, watu wote wa Sud Kivu, watu wote wa Kongo, watu wote wa Afrika, watu wote wa ulimwengu mzima. Nawapenda sana sababu ninyi ndio mnanisupporte. Msingi ilikuwa mnapenda huduma yangu kama nishakaregea. Mungu awabariki na tuonane baadaye.
Naam, asante sana, tukutane baadaye.